Tumekuja kutembelea mgodi wa MMG ulioko Musoma, halmashauri ya Musoma vijijini. Mgodi huu unamilikiwa na kampuni ya MMG na Polygold ambao ndio wamiliki wa mgodi huu. Mgodi huu kama mnavyofahamu una historia ya muda mrefu, ulikuwa na matatizo mengi ya management hapo nyuma. Bahati nzuri sana MMG walipata mwekezaji mwingine mpya, waka replace management, na sasa kama mlivyoona wamepiga hatua kubwa sana kwenye maendeleo ya mgodi huu. Kwa kipindi kifupi sana tumeona wamejenga piti nzuri hii ambayo wanachimba na uzalishaji unaendelea, lakini yako maeneo ambayo wanahitaji kuboresha. Eneo la takasumu TSF lazima wajenge jingine na tayari wameshaanza kujenga. Lakini wakati fulani tulikuja hapa tulikuta malalamiko makubwa sana ya wafanyakazi hawalipwi. Sasa hivi hayo malalamiko hayapo, wafanyakazi wanalipwa. Halmashauri walikuwa wanalalamika hawalipwi, sasa hivi wanalipwa. Kwa kweli tunawapongeza sana MMG kwa mapinduzi makubwa walioyafanya, na kama wizara na serikali tutawaunga mkono kwenye uwekezaji wao huu ili waweze kupata faida na serikali iweze kupata kodi. Wito wangu kwa Watanzania wote wanaokaa maeneo haya waendelee kushirikiana na mgodi huu ili manufaa haya yaweze kupatikana. Ziko changamoto ambazo Mheshimiwa Diwani ameyazungumza. Ya kwanza amesema wanajenga shule ya sekondari. Tumewaomba wasaidie kuwasaidia lile jengo la utawala, na wao wamekubali watasaidia kujenga lile jengo la utawala kwa ajili ya shule ya sekondari. Jambo jingine tumewambia wasaidie kujenga barabara ya kilomita 2 kutoka kwenye mgodi kwenda kwenye shule nyingine jirani ya msingi ambayo watoto wa maeneo yale wanapata tabu. Tunataka tuone haya manufaa ya mgodi huu yaweze kuonekana kwenye maisha ya kawaida ya wananchi, kwenye miundombinu ya barabara, miundombinu ya elimu na miundombinu ya afya. Kwenye tozo za serikali na halmashauri hatuna matatizo. Lipo deni ambalo limekuwa la muda mrefu ambalo liliachwa na waliotangulia MMG management iliyopita. Walikuwa wanadaiwa zaidi ya milioni 60 wakalipa kiasi. Sasa kwa muda mrefu hawajalipa toka mwaka nadhani 2018, zaidi ya shilingi milioni 36. Tumekubaliana fedha hizi nazo wazilipe na wamekubali watazilipa ndani ya miezi miwili. Na leo tutashuhudia wanasainiana makubaliano ya kulipa hizo hela ili tuachane na biashara ya kudaiana. Management mpya ianze katika hali ya usalama zaidi bila kuwanyonya watu wa Seka na watu wa Seka waone manufaa ya kuwa na mgodi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.